Pili majira kama haya tunakuwepo hapa kwa kipindi hiki cha Kuhani wa Raha, na ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo nikiwa nakuletea mafundisho ya neno la Mungu kukuimarisha katika imani yako ya Kikristo. Ningependa tuanze kwa kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na fadhili zako, na umetupa nafasi hii ya kulisikia neno lako. E Mungu Baba, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uliyesema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chako. Baba Mungu, tuko hai leo kwa maana na makusudi na maisha yetu. Naomba neno lako Baba Mungu likaweza kutupa nguvu ya kuishi kwa utukufu wa jina lako kwa Kristo Bwana wetu. Leo nakuletea mada inayosema neema ya kusimama mahali sahihi ili kupokea baraka. Neema ya kusimama mahali sahihi ili kupokea baraka. Msikilizaji, kuna watu wengi wanahangaika kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu katika maeneo mbalimbali, makanisa mbalimbali, wengine wanahama makanisa, wengine wanatafuta mahubiri wa maarufu, na wako wengi mno wanajitangaza sana. Lakini cha msingi ni kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lazima ujue kwamba ana makusudi mema na wewe, na makusudi haya yatatimia kwako iwapo utaenda kama yeye anavyotaka, sio kama wewe unavyotaka. Ndio maana Bwana Yesu wakati yuko kwenye bustani ile ya Getsemane, kabla hajaenda kusulubiwa msalabani, akasema, Baba Mungu, naomba kikombe hiki kinipite, lakini si kwa mapenzi yangu, kwa mapenzi yako wewe. Haleluya! Unaweza kuona mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu anasema kwamba hata kama sio mapenzi yako e Mungu, naomba kikombe hiki kinipite, lakini haikumpita, alikipitia. Cha msingi lazima ujue kila unaloliendea lina makusudi ya Mungu, yanakwenda sawasawa na neno la Mungu. Kama unapokea baraka kwa sababu Mungu amependa upate baraka. Kama umepata matatizo, ni Mungu ameruhusu matatizo ili ukifanikiwa ugeuke umwangalie Mungu ili akamilishe makusudi yake kwako. Napenda kuambia hivi, najua magumu yapo mengi. Sawa, magumu yapo mengi. Lakini napenda kuambia hivi, kwa Mungu hakuna linalomshinda Mungu. Na kama hakuna linalomshinda Mungu, inakuwaje wewe unayejiita mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, uliyezaliwa mara ya pili katika jina la Yesu, bado unaendelea kupambana na magumu na umekaribia kukata tamaa? Zamani kwenda kwa waganga wa kienyeji au kwa manabii feki. Sawa? Jambo la msingi ni kwamba ni jinsi gani wewe unasimama na Mungu wako, na unasimama pale ambapo Mungu amesema kwamba ukisimama hapo ndipo baraka zitakukuta. Sasa Mungu anaweza kuletea matatizo ya kusogeza mahali pazuri pa kupata baraka. Sawa? Lakini sasa wewe usipomwangalia Mungu katika shida zako utapata shida sana. Nikusomea kitabu cha Hosea kabla sijasoma neno leo linasema nini ili uweze kuelewa utangulizi wangu. Hosea sura ile ya 5. Hosea sura ile ya 5. Nikusomee Hosea sura ile ya 5 uweze kuona mpango wa Mungu anaweza kuletea magumu, lakini kuna makusudi mema katika magumu yale unayoyapitia. Ndio maana Biblia inasema kwamba mshukuruni Bwana katika kila jambo, kwa maana huo ni mpango wa Mungu. Hosea sura ile ya 5 mstari ule wa 14 na 15. Sasa hivi, maana mimi nitakuwa kama simba kwa Efraim na kama mwana simba kwa nyumba ya Yuda. Mimi na mimi nitararua, kisha nitakwenda zangu, nitachukulia mbali, wala hapatakuwa na mtu wa kupokonya. Anasema Mungu, nitakwenda, mstari wa 15, nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoungama makosa yao na kunitafuta uso wangu katika taabu zao, watanitafuta kwa bidii. Hiyo ni Hosea 5:10. Anasema katika taabu zao watanitafuta mimi Mungu kwa bidii. Na Biblia inazungumza mahali fulani, ukimtafuta kwa bidii utampata. Haleluya. Nasikiliza. Naposema kwamba neema ya kusimama mahali sahihi ambapo unaweza kupokea baraka za Mungu, ni Mungu ameagiza ufahamu mahali sahihi ni sehemu gani na usimame hapo. Usibabaishwe na makanisa. Makanisa yako mengi utitiri. Utababaishwa na waji na maaskofu, sijui utababaishwa sana. Lakini ufahamu kwamba Mungu anataka usimame wapi. Haleluya. Siku moja Bwana Yesu akiwa mtoto mdogo alikuwa ameenda na wazazi wake Yerusalemu, wazazi wake wakaondoka wakamwacha hekaluni. Siku tatu anamtafuta mtoto, anamtafuta mtoto, ameenda wapi? Mtoto huyu ameondoka bila kutuaga, ameenda wapi? Walipomkuta hekaluni, wakamwambia, kwa nini umetutesa hivi mwanetu? Tumehangaika siku tatu kutafuta, kwa nini hukutuaga? Akawaambiaje? Nyinyi hamkujua kwamba imenipasa nikae katika nyumba ya Baba? Haleluya! Akasema hamkujua kwamba imenipasa nikae katika nyumba ya Baba. Sasa hamkujua. Kwa hiyo utahangaika kwa sababu hujui. Haleluya. Haleluya, hujui usimame wapi. Oh, mara huku, mara kanisa hili, mara mchungaji huyu, mara askofu huyu, mara sijui nani, sijui mtumishi nani, unahangaika sababu hujui usimamie wapi. Leo utafahamu usimamie wapi. Twende kwenye somo lenyewe la mada, Yeremia sura ile ya 6. Yeremia sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 16. Yeremia sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 16. Yeremia sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 16 mpaka wa 21. Sikiliza neno la Bwana. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Iwapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini hawa watu walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema, hatutaki kusikiliza. Kwa sababu hiyo, sikilizeni enyi mataifa, mkajue, enyi kusanyiko, ni jambo gani litakalotokea kati yao. Sikia e nchi, tazama, nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam, matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa. Yafaa nini niletewe ubani kutoka Sheba na udi kutoka nchi iliyo mbali? Sadaka zenu za kuteketezwa hazikubaliwi, wala dhabihu zenu haziniridhishi. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, tazama, nitaweka makwazo mbele ya watu hawa, na baba na wana wao watajikwaa pamoja, jirani rafiki yake watapotea. Haleluya! Mungu anasema ataweka makwazo. Haleluya! Huyu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Haleluya! Anasema hivi, Bwana anasema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi ile njia iliyo njema? Haleluya! Anasema simama katika njia kuu. Unajua njia kuu, mpendwa katika Bwana, sikilize. Haleluya! Mungu anasema simameni katika njia kuu, hapo ndipo mtapopata raha. Habari nirudie kusema maneno yale kwa faida ya watu waweze yaliweze kuingia sawa sawa, kabla sijaanza kuchambua. Anasema hivi, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani, iwapi njia ile iliyo njema, mkaenda katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Haleluya! Mungu anasikia. Anasema nimewaambia watu kuna njia iliyo njema, kuna njia itawaletea baraka. Nimewaambia usimame kwenye hiyo njia. Anasema wamekataa, wamekataa. Anasema nitawaletea vikwazo. Mama unanisikiliza, dada unanisikiliza, kaka unanisikiliza, mzee unanisikiliza, magumu yote ni vikwazo vikwambia kwamba uko unakoenda siko uko unakoenda mawazo yako. Anasema tutaletea vikwazo, matunda ya mawazo yao. Tumesoma kwenye somo hili, anasema tutaletea vikwazo, matunda ya mawazo yako. Unawaza nini juu ya Mungu? Kwani Mungu ameshindwa kukusaidia? Ameshindwa? Hajashindwa, hapana, hashindwi. Haleluya. Hebu jamani, kama kweli tunaamini Mungu, hebu tujiulize wenyewe, hivi kweli Mungu ameshindwa kutusaidia? Hivi haya Biblia, waliotunga Biblia ni waongo? Hai, tunasema sijui Mtume Petro alifanya hivi, sijui Yesu alifanya miujiza. Ile miujiza iko wapi?
Maana jana nilikuwa naangalia TV, nabii moja msanii ana kanisa kubwa, anasema kuna vifaa vya kiroho. Eti kuna maji, eti maji yametoka kwenye mbavu ya Yesu wakati anasumbuliwa. Eti watu wananunua hayo maji wakafanya maombi. Kuna maji yametoka kwenye ubavu wa Yesu. Dunia hii bwana. Eti kuna maji hata kutoka kwenye ubavu wa Yesu. Ukipata hayo maji ukienda ukiomba, mambo yananyoka. Watu wanatoa ushuhuda, nimepata kazi, nimepata mtoto. Maji ya Yesu, maji kutoka kwenye mbavu ya Yesu. Watu wanajua kutega akili za watu bwana, wapate hela. Haleluya, nashukuru sina kanisa. Kwa sikwambii uje kwenye kanisa, mimi nakuhubiri tu habari za Mungu, uzishike. Usipozishika shauri lako, mimi nawa mikono. Sikiliza. Tumesoma Jumapili iliyopita juu ya njia hii kuu. Sawa? Tumesoma kwenye habari hii ya njia hii kuu Jumapili iliyopita. Sasa nataka leo niweke mkazo. Sawa? Juu ya Mungu anasema simama ili nafsi yako ipate raha. Vikwazo ving'olewe. Ni mpango wa Mungu, utaona katika somo hili la leo. Sawa? Anasema simama uangalie njia kuu, ulizia kama hujui ulizia basi. Sawa? Kama hujui uliza kwa wanaojua. Sikiliza, rudie masomo tena. Rudie sasa hivi. Bwana anasema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia ile iliyo njema. Anasema kama una uhakika uliza. Kama una uhakika uliza. Sio unafanya vitu vya kubahatisha kufuata mkumbo. Umesikia sijui kuna chumvi inaleta baraka, kuna mafuta ya kukanyaga, unakimbia tu kama kichaa. Itakula kwako. Sawa, sikiliza. Sikiliza, napenda kuambia hivi. Ili uweze kusimama katika mahali ambapo Bwana ataweza kufanya kazi na wewe na kukusaidia wewe na kupigania wewe na kukuinua. Yeye aliyesema mtakuwa kichwa, hamtakuwa mkia, mtakuwa juu wala hamtakuwa chini. Sawa? Kumbukumbu la Torati 28 yako maneno hayo, sura mistari ya kwanza pale ya mwanzo. Sema mtakuwa kichwa wala sio mkia. Huyu Mungu ni muongo. Huyu ni muongo. Tunakosea wapi? Tujiulize, tunakosea wapi? Tunakosea wapi? Tunakosea wapi? Sasa simama kwenye njia, na njia yenyewe ni hii hapa. Twende kwenye Zaburi ya 105. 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 Nilisoma Jumapili iliyopita, lakini leo nairudia kwa upya. Zaburi ya 100, Zaburi ya 119 mstari wa 105. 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 Maneno anasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nimeapa nami nitaifikiliza kuzishika hukumu za haki yako. Nimeteswa mno, e Bwana, unihuishe sawa sawa na neno lako. E Bwana, uzirizie sadaka za kinywa changu na kunifundisha hukumu zako. Nafsi yangu imo mkononi mwangu daima, lakini sheria yako sikuisahau. Watendao uovu wamenitegea mtego, lakini sikuikosa njia ya mausia yako. Haleluya! Anasema hivi, wategea mtego, lakini sikuikosa njia ya mausia yako. Hiyo ndio njia, neno la Mungu ndiyo njia, na Yesu ambaye ndiyo neno la Mungu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Haleluya! Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya! Sasa Yesu anasema mimi ndimi njia, na Yesu ndio huyo huyo neno. Hapo mwanzo palikuwapo neno, na neno akafanyika mwili, tukauona utukufu wake. Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza. Sawa? Kwa hiyo anasema watendao uovu wamenitegea mtego, lakini sikuikosa njia yako, mausia yako. Sawa? Anaendelea mstari wa 111, shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu. Nimeuelekeza moyo wangu nizitende amri zako daima, naam hata milele. Anasema nimeuelekeza moyo wangu nizitende njia zako. Nisikilize. Unaweza kuliona hili ni gumu sana, au ukaliona kwamba ni rahisi sana, kama kile ambacho hapana, sio kweli. Mbona mimi nimejitahidi kusoma Biblia, nimejitahidi kufanya. Sikiliza, bado nakuja. Kuna kanuni ambazo unazikosea. Sikiliza.
Mpango wa Mungu kwako sio kwamba wewe ufurahie kuondolewa kwa matatizo yako, ni kwamba wewe matatizo yako yaondolewe ili uweze kuwa shahidi wa wema wa Bwana kwa watu wengine. Kwa maana Ibrahimu aliambiwa hivi, utakuwa baraka, nitakubariki na utakuwa baraka kwa mataifa. Kwa hiyo unapobarikiwa wewe, lazima uwe na uwezo wa kuwabariki wengine, kama mimi ninavyofanya hivi leo nakubariki kwa neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao wana tabia za kichoyo, lakini wanajiona kwamba sisi ni Wakristo tumeokoka, lakini ni wachoyo. Naomba unisikilize, nakuja. Wewe unasema kwamba mimi mbona ninajitahidi hii, nafunga, natoa zaka na nini, mbona mambo bado ni magumu? Nisikilize, bado nakuja, nitakunyosha uweze kuona kwamba hii njia ya Bwana ni njia tumeona Jumapili iliyopita. Sasa hivi sema yanyoosheni mapito yake. Anasema yanyooshe. Sasa wewe umekaa kwenye njia, lakini kwenye njia kuna mahali umepitisha pitisha, umeweka mawe mawe. No. Sema yanyosheni mapito, tumeona Jumapili iliyopita. Sasa itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa hiyo kuna mengine yamepinda. Wanaenda kanisani wameokoka vizuri sana, lakini wanaipindisha njia. Umeweka mawe, njia inakwenda njia nyingine tofauti. Nisikilize leo nataka nikunyoshe kidogo uweze kukaa mahali sahihi, sawa? Ni jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi anataka kuiona imani yako inasimama japokuwa kuna magumu. Ndio maana Yesu akasema hivi, Mungu, naomba hiki kikombe kinipite, lakini sio mapenzi yangu, mapenzi yako wewe Bwana. Anasema naomba kama lakini sio mapenzi yangu. Mungu anataka imani yako iangalie katika kufanya mapenzi ya Mungu, sio Mungu afanye mapenzi yako kwanza, wewe ndio ufanye mapenzi ya Mungu. Unaona? Kuna watu ambao wanataka Mungu afanye mapenzi yao kwanza ndio afanye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anataka Mungu kwanza awape utajiri ndio wafanye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo utakutana na mnabii feki. Ambia leo hii, haleluya, leo hii shida zako zote zinaondoka. Chukua mafuta haya, chukua sijui nini hii, sijui nini eh. Utatoa hela, utatoa sadaka, utapewa na mafuta, lakini itakula kwako. Nisikilize. Haleluya. Na tunarudi kwenye somo lile ambalo tumeanza nalo, sawa? Yeremia 6. Turudi pale, maana kuna kitu nataka uondoke nacho siku ya leo. Sikiliza. Yeremia 6. Narudi pale pale. Nataka uelewe hii njia, usimame mahali sahihi. Anasema hivi. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia ile iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Anasema hivi, anasema simama katika njia kuu mkaone. Je, kama wewe umesimama unaona nini sasa hivi? Hebu niambie. Kama kweli unasema umesimama mahali sahihi, unaona nini? Naomba nikuulize swali. Anasema mkaone. Anasema unaona nini? Naomba nikwambie hivi. Kikubwa ambacho unapaswa kukiona. Haleluya. Anasema simama katika, anasema kikubwa ambacho unapaswa kukiona ni Mungu aliye hai anafanya kazi na wewe. Haleluya. Ni Mungu aliye hai yuko pamoja na wewe. Unamuona kwamba japokuwa napitia magumu, lakini namuona Mungu yuko pamoja na mimi. Sawa? Akawa ni huyu mtu ameshika neno la Mungu, amemshika Mungu, yuko karibu na Mungu. Mwangalie Yusufu. Mungu akamwonyesha ndoto, utakuwa mtu mkubwa. Akaota ng'ombe wanene sawa, ng'ombe wanene wanamezwa na ng'ombe wembamba. Sawa? Akaota sijui nyota zinamsujudia. Akamwambia ndugu zake, akamwambia wazazi wake, nimeota nyota zinanisujudia. Sijui nimeota sijui nani vitu vingine vinanisujudia. Akamwambia ndugu zake, akasema huyu mtoto ana ndoto za kichawi. Yaani sisi tutamwabudu, sisi tutafanya mkubwa. Wakamdharau ndugu zake wenyewe tumbo moja. Wakamdharau, lakini alikuwa ameona maono ya Mungu. Sawa? Akasema mimi nitakuwa mkubwa. Ndugu zake wakapanga nini? Wamuue. Wakamtumbukiza kwenye shimo. Lakini kwa mpango wa Mungu ili utimie makusudi ya Mungu atumie kwa Yusufu, mmoja kati ya wale wa ndugu zake akasema, jamani, kwa nini tumuuze? Tumuuze tu kwa aende utumwani Misri, tumuuze. Akasema kweli tumuuze. Mara wakatokea wa Misri wakamuuza. Ameenda Misri, mara kwenye akili yake ameshaona kwamba Mungu amenifanya nitakuwa mkubwa. Sijali ninauzwa au nafanya nini, sijali. Lakini ameona kutokana na neno la Mungu ambalo limeingia ndani ya roho yake, ameona kwamba mimi nitakuwa boss, nitakuwa mkubwa. Ameona. Kaya babaishi na ndugu zake wanafanya nini? Akauzwa utumwani. Ameuzwa utumwani, kufika kule mke wa bosi anamtamani, akamwona mume wangu hana nguvu za kiume, huyu kijana atakuwa nazo nyingi. Ngoja nimtongoze. Mke wa bosi kaanza kumtongoza mke wa bosi. Oh baby, una sura nzuri. So baby, mara Bosi amenipa kila kitu kiko chini yangu, ila wewe tu peke yake sitaki, siwezi nikakugusa. Akasema wewe unataka kazi, unataka kufa. Wewe usipolala na mimi nakwambia utakiona cha mtema kuni. Akataka kumshika mbake. Yusufu huyo akakimbia akaacha shati. Mwanamke akapiga kelele, jamani, nabakwa, nabakwa. Yusufu kawekwa ndani. Biblia inasemaje? Na Mungu alikuwa naye gerezani. Haleluya! Yuko gerezani. Anasema amekataa kuzini, amekataa dhambi, lakini wema wake kumtii Mungu kumemletea majanga. Katika akili ya kibinadamu tunaona kwamba Yusufu ni mjinga. Yeye bosi wewe baraka wewe sina kulala na mke wa bosi wewe ndio ujanja siku hizi. Utajengewa nyumba, utanunuliwa gari, kulala na mke wa bosi ndio ujanja. Lakini Yusufu akasema hapana, huo ni ujinga. Akawekwa ndani. Amekaa ndani masiku sijui miaka mingapi. Wafungwa kule walikuwa wafungwa wa bosi na wenyewe waliofanya makosa wakaletwa kule wakaota ndoto zao, akawatafsiria ndoto zao. Ambaye itakuwa hivi, wewe utanyongwa. Wewe utanyongwa, wewe utarudishwa kazini. Kweli wakapofunguliwa wakaenda. Sasa bosi naye akaota ndoto. Alipoota ndoto wakasema nani ataweza, wakasema kuna mtu kule gerezani alitusimulia ndoto akawa waziri mkuu. Wakaja akampigia magoti. Unaona? Sasa kwa hiyo lazima uone Mungu amekupangia nini. Usibabaishwe na mambo unayopitia nayo. Usibabaishwe. Magumu yatakuja kupima imani yako. Mtume Petro anasema kama vile dhahabu inapitishwa kwenye moto, vile vile imani yenu yenye thamani. Mtume Paulo akasemaje? Akasema kwamba pigeni vita vile vya imani. Haleluya! Sasa piganeni vita vya imani, kwa sababu imani hii ndio shetani anaitaka aivunje ili akutawale. Watakuja wachawi, watakuja wanafiki, waongo, watakusingizia mengi kama Yusufu alivyosingiziwa. Waukatishe tamaa, uanze kuangalia matatizo badala ya kumwangalia Mungu. Nisikilize. Kwa hiyo muangalie Mungu na ukuu wake, acha kuangalia matatizo. Sawa? Anasema hivi, anasema oneni, akasema hivi kama hivi uliza. Sawa? Uliza. Pale naomba nikusomee, naona muda wangu unaenda haraka sana, naongea mambo mengi sana. Akaendelea pasa, narudi tena nirudie tena maneno haya. Sasa hivi Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Iwapi habari za mapito ya zamani? Je, mapito ya zamani ni yapi? Naomba nikueleweshe hapa. Asema hivi, ulizeni mapito ya zamani, njia za zamani, ulizeni. Unajua ni kwa nini Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo? Unajua ni kwa nini? Nasema uamini kwamba yale kama Mungu aliweza kuwa mwaminifu kwa Yakobo akiwa na miaka 100 na kitu, mke wake akiwa na miaka sijui mingapi, wamezeeka, lakini akawapa mtoto. Ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu ilikuwa ni mtoto. Ibrahimu alikuwa ameshaanza kukata tamaa, akazaa na mfanyakazi. Sawa? Ibrahimu alikuwa ameanza kukata tamaa, lakini mpango wa Mungu hakuangalia makosa ya Ibrahimu. Sawa? Sawa, Mungu alimwahidi Ibrahimu utapata mtoto, utapata mtoto. Sasa Ibrahimu akaanza kukata tamaa, tumeshazeeka. Ya mke wake sijui ana miaka mingapi sijui. Sawa? Hatuwezi kupata yani hata ile hata hedhi hamna siku hizo kwa Sara hamna. Lakini Mungu, ahadi ya Mungu ikatimia, wakazaa mtoto anaitwa Isaka. Anaitwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka. Haleluya. Isaka naye akapitia magumu yake, lakini akauona mkono wa Mungu. Yakobo naye akapitia magumu yake, japokuwa alikuwa ni msanii. Sawa? Akaiba baraka, lakini Mungu alikuwa na makusudi na mpango wake. Haleluya. Aliiba baraka, alichukua nafasi ya ndugu yake. Sawa? Akaiba baraka kisanii sanii, lakini Mungu alikuwa anaenda kwa Labani kwenda kuoa kule. Bosi anataka kumdhulumu, lakini Mungu akawa anamtegemea. Mungu, bosi wake akitaka kumdhulumu hivi, Mungu anamgeuza kibao. Baraka zinaendelea kuja kwa Yakobo. Bosi wake afanye hivi, akasema nataka kondoo wote wawe watakaozaliwa wote wenye madoadoa. Basi Mungu anampa akili ya nani Yakobo, Yakobo fanya hivi, kondoo wote watakuwa kama wale ambao umesema watakuwa hivyo, akabarikiwa. Kwa hiyo Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Sasa anasema uliza mambo ya zamani, angalia mambo ya zamani. Kama naweza kuwa mwaminifu kwa hao, na nitakuwa mwaminifu kwako wewe leo. Haleluya. Msikilize Petro. Sawa. Petro msikilize Petro. Matendo ya Mitume sura ile ya 3. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa kwanza. Sikiliza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwa Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame na sisi." Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uondoke." Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu vyake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote akienda.